Mimi huwa napenda mtu akiwa na shida akahitaji kuombewa, huwa ninapenda nimfundishe. Namfundisha neno ili aweze kuamini kupitia lile neno. Maana neno ndio lililobeba uweza. Unaweza ukamwombea ukamaliza ikaishia hivyo. Lakini ukiongea, ukizungumza neno la Mungu, lile neno la Mungu linaingia ndani yake. Na linapoingia ndani yake linakamata ile akili yake, fahamu zake zinaanza kukumbuka. Lakini neno lililotamkwa halafu ndio nikaombewa, na mimi hili neno nikiliamini, naamini naweza nikafanya kitu hata kama sijamuita mtu kuniombea, naweza nikaomba kupitia hili hili neno. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona katika neno mna uweza wa Bwana. Uweza ni nguvu za Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiendelea hapa chini kwenye hii Luka 5:17 tunaona mstari wa 18, walimletea mtu aliyepooza. Walimletea mtu aliyepooza. Wale watu walijua kwamba neno alilo nalo Yesu Kristo anapofundisha kuna uweza fulani huwa unashuka. Na ule uweza ukishuka, kama Biblia inavyosema kwamba uweza wa Mungu ulikuwepo apate kuponya. Kwa hiyo katika neno la Mungu kuna uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo imo nguvu ya uponyaji katika neno la Mungu. Unaweza ukasoma neno wewe mwenyewe. Unaposoma neno ukiamini na kujitamkia, kuna vitu huwa vinatendeka katika maisha yako. Tunaona kwamba neno linakuwa linabeba uweza, nguvu za Mungu. Lakini ili nguvu ya uponyaji ama uweza wa uponyaji uweze kutokea, uweze kudhihirika, ni pale ambapo kinachotamkwa ama neno linahusika mahali hapo. Neno la mahali hapo liwe linahusika na hicho kitu. Kwa hiyo kama ni sehemu ya uponyaji, neno la Mungu litashuka na nguvu za uponyaji. Uwe unalijua kwamba hili ni neno linalohusika na uponyaji. Kama ni wewe, unapojitamkia, ujitamkie maneno ya uponyaji, ya kukiri uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Nikakiri uzima nikapona. Bwana Yesu asifiwe. Sikutumia nguvu yoyote, bali nilipokea lile neno nikaliweka katika hali ya utendaji. Kwa hiyo neno linapoingizwa katika hali ya utendaji, ndio linaleta udhihirisho wa nguvu za kiungu. Kama tulivyosoma katika Waebrania 4 kwamba neno la Mungu li hai. Kwa mahali ambapo kuna hali fulani ya kutokuwa na uzima, likitamkwa katika hali ya uzima, vile vitu ambavyo vilikuwa vimeharibika vinapokea uhai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaona Lazaro alipokuwa amekufa, Yesu alitamka neno. Tendo tu lililofanyika kwa mikono ya waliokuwepo ni kuondoa jiwe tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kilichomuondoa Lazaro ndani ya kaburi ni baada ya kutamka neno. Kwa kuwa neno la Mungu li hai, uhai ukamrejea Lazaro. Na baada ya uhai kumrejea Lazaro, kwa kuwa neno la Mungu lina nguvu, lilimvika nguvu za kuweza kutoka kabrini mwenyewe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna walimuingiza kwa kumbeba, lakini wakati wa kutoka alitolewa na neno akaja juu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna vitu ambavyo katika maisha yako vinaweza kuwa vimekufa, lakini kwa kutamkiwa neno la Mungu vikapokea uhai tena.
Amen.
Kuna mahali wewe mwenyewe unaweza kuwa unajihisi dhaifu, unajiona huwezi, unakata tamaa, lakini neno la Mungu linasema Mungu Yesu yeye anajishughulisha na mambo yetu yote, tumtwishe fadhaa zetu. Anajishughulisha na mambo yetu yote, hajabagua, hajapunguza, hajasema Kwamba jambo fulani najishughulisha nalo ili sijishughulishi nayo. Ukikumbuka kwamba amesema najishughulisha na mambo yangu yote, basi kila jambo linaloinuka kwako likawa kwako kama mzigo, likawa kwako kama mpaka unawekewa mpaka, unaona huwezi kuvuka, kwa neno la Mungu unavuka.
Amen.
Kwa neno la Mungu unavuka. Bwana Yesu asifiwe.